Shukran mtazamaji kwa kusalia na taarifa zetu za leo mashinani. Karibu tena, ambapo nilivyokuahidi sasa tunaingia kwenye mdahalo wetu wa leo tukiwa tunachanganua swala zima la matarajio ya hapo kesho, mustakabali wa BBI. Je, kesi hiyo itachukua mkondo upi? Je, lile jopo la majaji 7 wa mahakama ya rufaa watabatilisha uamuzi wa mahakama kuu ama watakuwa wanasema nini kuhusiana na uamuzi huo? Siko peke yangu, niko na mawakili, niko na Dennis Anyoka Muturi yuko hapa studioni, ni wakili. Karibu sana Bwana Dennis.
Asante dada. Kesho.
Na kule mjini mtazamaji, kwenye studio zetu vile vile niko na Ndegwa Njiru ambaye vile vile ni wakili. Bwana wakili, natumai unanipata. Karibu sana kwenye leo mashinani.
Na kupata kwa njia nzuri kabisa nikiwa hapa Nairobi mjini. Tunapasha salamu zetu. Utatuumia radhi kwa Kiswahili chetu kwamba huenda kikawa sio kile sanifu kabisa.
Haina tatizo, haina tatizo, bora tuwasiliane na mwananchi na bila shaka atakuwa anapata sera zenu. Haya, moja kwa moja tuanze mdahalo huu. Tunatarajia nini hapo kesho?
Naam.
Tuanze hapo kwako mjini.
Siku ya kesho, na ni vizuri niseme kwamba nilikuwa mmoja wale mawakili ambao walikuwa nawakilisha wale watu ambao walikata rufaa. Nilikuwa nawakilisha majimbo matatu, majimbo tano. Nilikuwa nawakilisha jimbo la Embu, jimbo la Kirinyaga, jimbo la Nyeri, jimbo la Tharaka Nithi na jimbo la Kiambu. Na tulikata rufaa kwa sababu tulikosa kurithika na ule uamuzi wa mahakama kuu. Kwa hivyo kesho tunaamini kwamba mahakama ya rufaa itakubaliana na sisi na yale maombi ambayo tuliyaomba, na kwamba endapo itakubaliana na sisi basi itaweza kutupilia mbali ule uamuzi wa mahakama ya juu ya High Court. Basi endapo pengine hawatakubaliana na sisi, tutangojea kwamba kuona endapo kwamba tutapatiwa nafasi nyingine tukate rufaa katika mahakama ya Supreme Court. Na ni vizuri tujue kwamba hii mahakama ya rufaa huenda ikakubaliana na maombi mengine na mengine ikakosa kuyakubaliana nayo. Kwa hivyo inaweza ikawa kwamba kuna yale maneno ambayo yale maombi imekubaliana nayo na mengine pengine haijakubaliana nayo maombi. Kwa hivyo waliokata rufaa kutoka mahakama kuu kwenda katika mahakama ya rufaa, huenda sisi wote tukawa kwamba tunakata rufaa sisi wote tukielekea mahakama ya Supreme Court. Lakini ni vizuri kwamba tujue kukata rufaa katika mahakama ya Supreme Court sio jambo la automatic la ati kwamba kwa sababu watu wameshindwa katika mahakama ya rufaa tuko na ile automatic right ya kwenda pale katika Supreme Court. Ni lazima turudi pale pale katika mahakama ya rufaa, the Court of Appeal, twende tukaombe ruhusa ambayo tunaita seeking leave, ili tukubalishwe twende katika mahakama ya Supreme Court kupeleka malalamishi yale ambayo watu watakuwa wamekosa kuridhika nayo. Kwa hivyo kesho tutangoja tuone mahakama. Tuna imani kwamba mahakama itazingatia sheria na kwamba pia ishazingatia sheria tayari. Kwa hivyo tunangoja uamuzi kesho tu.
Nasema kwamba kila mwamba
Kwako wa kesho.
ngoma huvutia kwake. Bwana Dennis, wewe unatarajia nini hapo kesho? Tumemsikia huyu ni mmoja wa kile kikosi ambacho kinatarajia kwamba mahakama itashikilia, itabatilisha uamuzi ule. Sijui wewe unaonaje?
Hayo ni matarajio ya wale ambao walikata rufaa, kwamba unakata rufaa kwa sababu unaamini kwamba mahakama ya rufaa itakubaliana na ile rufaa ambayo umekata. Kwa hivyo wale mawakili na wale parties ambao walikuwa wamekata rufaa, nadhani kwao matumaini yao itakuwa kwamba mahakama ya rufaa itakubaliana na ile rufaa walikata na kubatilisha uamuzi.
Naam.
Lakini kuna mambo mawili dada wa kesho nataka tuangalie. Kuna sheria na kuna siasa ambayo itatokana na uamuzi vyovyote vile utatokea. Wale wanasiasa, kuna wale ambao walikuwa wangependa kwamba wapate nafasi ya kufanya siasa baada ya BBI kupitishwa. Iliposimamishwa basi ikawa kwamba siasa zao zimefika mwisho. Wangependa hata kama hawakuwa kwa hiyo rufaa ama wangependa sana kuona kama huo uamuzi umebadilishwa ili waweze kuendelea kufanya siasa zao.
Kuna wengine wangependa sana kwamba wapate ile political momentum, kwamba kuna jambo la kubadilisha katiba, wapeane sababu zao kisiasa, wasukume ile idea kwamba kuna sehemu watapata constituencies mpya, wapate sababu ya kufanya siasa ya mwaka wa 2022. Kuna wale ambao kisheria wanaangalia kwamba principles zile zina kanuni ambazo zinafuatiliwa katika kubadilisha katiba ni nini haswa kipo katika ile BBI report, ili iweze ni nini itaenda kufanya, sehemu gani ya katiba inabadilishwa na kwa nini inabadilishwa, vipi ambavyo BBI process imefanyika.
Naam.
Hizo ni policies, hizo ni principles, ile tunaita jurisprudence. Kwa wale ambao wanaangalia mambo ya jurisprudence zaidi, wangependa kuona huo uamuzi utakuwa vipi. Nadhani kwamba labda kuna mambo kidogo ya rufaa ambayo itakubalika na mahakama ya rufaa. Kuna mengine labda mahakama haitakubaliana nayo na itakataa na hilo rufaa ilikatwa, kwa sababu watu walikuwa wengi walikuwa wamekata rufaa. Kwa hivyo ukienda kwa mahakama wakati wote kuna sehemu moja inayoleta malalamishi ama inakata rufaa, kuna pande nyingine ya kujibu hiyo rufaa ama malalamishi. Kwa hivyo hukumu lazima iwe njia moja au nyingine. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwa sasa kwa hakika ni nini, lakini kuna sehemu itapata kufurahia na kuna sehemu hata haitaweza kufurahia kesho baada ya hukumu wa mahakama ya rufaa.
Bila shaka Bwana Ndegwa, ningependa tuangazie hapa iwapo mahakama hii ya rufaa hapo kesho itaamua kushikilia ule uamuzi wa mahakama ya rufaa ambao tayari mahakama kuu kunradhi, ambayo tayari ilikuwa imeharamisha mchakato mzima wa BBI ikasema kwamba mchakato huu uko kinyume cha katiba. Sijui itakuwaje kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida. Umesema kwamba kwenda katika mahakama ya upeo ama Supreme Court sio kitu tu ati itakuwa vile rahisi. Ni kwa nini isiwe rahisi ilhali kesi za hapo awali tumeona inapokosa kuzalisha matunda katika mahakama ya rufaa, basi moja kwa moja wanakimbilia katika mahakama ya upeo?
Kuna ile sheria ambayo ilitengenezwa na bunge ambayo inafanya kuongoza mahakama ya Supreme Court. Na lazima tuelewe kwamba mahakama ya Supreme Court sio mahakama ya kawaida tu ambapo mtu anaweza kwenda kukata rufaa endapo amekosa kuridhika na uamuzi wa mahakama ambayo iko chini kidogo. Ile mahakama ya Supreme Court huwa tunasema kwamba ina special jurisdiction. Iko na jurisdiction ni ile nguvu ya mahakama, ama jurisdiction ni ule uwezo wa mahakama kupata nafasi ya kuamua jambo ambalo lina tatizo. Kwa hivyo ile mahakama ya Supreme Court jurisdiction yake sio haswa ya appeal ama ya kupeleka appeal pale mahakamani, walakini ni mahakama ambayo inajaribu kuhakikisha kwamba kuna stabilization ama kwamba kuna uwiano wa yale ule uamuzi unaotoka katika zile mahakama ndogo kuishinda. Kwa hivyo sheria ilitengenezwa ili tuweze ku create that special jurisdiction ya mahakama, ikasema kwamba kama unataka kuapproach ama unataka kwenda katika mahakama ya Supreme Court kufanya kukata rufaa ama kuappeal judgment ama uamuzi wa mahakama ya rufaa, lazima upitie katika ile mahakama ya rufaa tena uombe ruhusa ili ile mahakama iliyoamua ile kesi ikupe nafasi ama iangalie kesi yako ama kesi yako ambayo ina maneno ambayo inaweza kupelekwa katika mahakama ya Supreme Court, na endapo itakubaliana na wewe na ile ombi ikukubalisha, basi uende katika mahakama ya Supreme Court. Kwa nini? Kwa sababu tunajua sisi wote kabla ya katiba ya mwaka wa 2010, ile mahakama ambayo ilikuwa ni mahakama ya juu kabisa ilikuwa ni mahakama ya rufaa, na tukasema kwamba hatutaki kupoteza ile nafasi ya mahakama ya rufaa kutengeneza ile wakili anaita jurisprudence katika hiyo level ya mahakama ya rufaa. Basi ndio tukasema kuna zile kesi ambazo lazima uamuzi wake wa rufaa ufikie na uishie katika mahakama ya rufaa, na kuna zile kesi basi mahakama ya rufaa inaweza ikakukubalisha ufikie ama uende katika mahakama ya Supreme Court. Basi sababu haswa ama muhimu sana la msingi, lile jambo liliweza kufanya mahakama ya Supreme Court isikue kwamba inaweza kuwa approached ama inaweza kufikiwa na kila mtu, ni kwa sababu tulitaka kustabilize hiyo jurisprudence katika hizi mahakama za hapa chini. Basi ndio tukaweza kutengeneza ile sheria ili tuweze kuprotect jurisprudence ya Court of Appeal na jurisprudence ya Supreme Court. Na tena ili Supreme Court isiweze kuwa ni kama imetengenezwa kama nyapara ya kunyapara hizi mahakama ndogo ama mahakama ambayo iko chini yake. Ndio tukatengeneza hiyo sheria ya kuhakikisha kwamba kuna hiyo ile jambo tunaita katika kimombo judicial equilibrium, ya kuhakikisha kwamba mahakama ya Supreme Court haijaweza kunyapara hizi mahakama ndogo na kuishinda.
Bila shaka una la kusema?
Wakesho
Ni kuongezea tu, I think ile wakili ameeleza kwamba kuna masuala ambayo unaweza elekea mahakama ya upeo moja kwa moja. Mojawapo na ile nguvu ama mamlaka ya kila mahakama yanatokana na sheria, katiba na ile sheria ambayo inasaidia kufanya kazi hiyo mahakama.
Naam.
Kwa hivyo mahakama ya upeo pia kuna sheria jinsi ambayo mwenzangu amesema, ambayo inapeana taratibu na shughuli, vile shughuli zinafanyika katika mahakama ya upeo.
Naam.
Kuna masuala kidogo ambayo ungependa, in fact nadhani kama mara tatu hivi. Mwanzo ni presidential election. Kama kuna dispute mambo ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Kenya, basi hilo ni jambo ambalo ni mahakama ya upeo ambayo itaketi na kusikiliza moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Pili, kama kuna mambo ya advisory opinion, mambo ya ungependa kupata ile inaitwa opinion ya mahakama, mawazo ya koti kuhusu jambo fulani kikatiba, basi ile koti ambayo iko na nguvu ni mahakama ya upeo. Na jinsi ambavyo wakili ameeleza, hayo masuala mengine ambayo yatakuwa yameanza katika koti za chini kidogo kama mahakama kuu, uelekee mahakama, kisha uendelee katika mahakama ya rufaa. Hayo masuala iwapo lazima uonyeshe sababu gani inafanya ungependa hiyo rufaa iondoke katika mahakama ya rufaa kuelekea mahakama ya upeo, na iwe kwamba kuna public interest ambayo imezidi ile kawaida kusikiliza kwa kesi, ama kuna jurisprudence fulani ni lazima imepotea na ungependa kwamba mahakama ya upeo iketi tena kusikiliza hiyo kesi na kujaribu kusettle hiyo jurisprudence. Kwa hivyo kando na hapo, si kitu cha moja kwa moja kwa sababu umepoteza rufaa basi unaelekea as of right kwa mahakama ya upeo.
Bwana Ndegwa, tukisalia katika hoja hiyo hiyo sasa, iwapo mahakama hapo kesho ya rufaa itaamua kushikilia ule uamuzi wa mahakama ya rufaa kwamba ni kweli BBI ilikiuka katiba, sijui itamaanisha nini kwa mirengo ya kisiasa. Kuna upande ambao wamesema kuna farasi wawili hapa, sijui kama ni wawili ama ni watatu. Itamaanisha nini kwa mirengo mbalimbali ya kisiasa ambao wengi wao wameonekana kushikilia kwanza maamuzi yao kuhusiana na mrengo upi wa kusonga mbele ili kusubiri uamuzi wa hapo kesho?
endapo mahakama ya rufaa itakubaliana na mahakama kuu kwamba mahakama kuu iliweza kuzingatia sheria na ikaweza kuafikia uamuzi ambao unazingatia katiba na sheria zinginezo, kutafanyika mambo mawili. Ya kwanza litakalofanyika ni kwamba Mkenya atapoteza ile nafasi yake ya kuweza kurekebisha katiba endapo anataka kuirekebisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nguvu na uwezo wa kurekebisha katiba uliweza kuondolewa kwa Mkenya wa kawaida na akaondolewa ile nguvu, akaondolewa ile nafasi, ikasema kwamba hawezi kurekebisha katiba ama hawezi kuamend katiba atakavyo. Kwa hivyo atapoteza ile constitutional power yake ama ile power yake ya kikatiba kurekebisha endapo anahitaji kurekebisha. Katika mlengo wa kisiasa basi itamaanisha kwamba kuna kabila nyingi sana ama kuna community nyingi sana zitakuwa defranchised, ama itakuwa kwamba itasaulika kisiasa. Kwa nini? Kwa sababu katiba tuliyoko nayo sasa hivi ya mwaka wa 2010 iliweza kuleta nafasi ambayo ni watu wawili ambao watakuwa wanaongoza tu, Itakuwa ni rais na makamu wake ambao watakuwa wanaongoza. Na tunavyojua, na watu wasijidanganye, hii Kenya sisi ni nchi ambayo inazingatia misingi ya ukabila. Na kuzingatia misingi ya ukabila katika maneno ya kuamua maneno ya kisiasa, hiyo sio hoja mbaya, hilo sio jambo mbaya, kwa sababu huwa tunasema katika lugha ya Kimombo, every politics is local. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wakesho kutakuwa tuna two communities zitakuwa zinaungana. Community moja ama tribe moja inatoa rais, hiyo ingine inatoa makamu wake. Kwa hivyo kama wakati kama sasa hivi Wakikuyu na Wakalenjin ndio wako kwenye hizo viti. Kuna Wakikuyu ambao wameongozwa na Rais Kenyatta na kuna Wakalenjin ambao wameongozwa na William Ruto. Hiyo ni kusema nini? Ni kusema sasa kwa sababu Mkalenjin ndiye anataka kuwa rais tena, ataenda Kikuyuni achukue Mkikuyu akuwe makamu wake. Mkamba atakwenda wapi? Mjaluo atakwenda wapi? Mmijikenda atakwenda wapi? Wewe Mwakesho umetoka katika community ndogo sana pale Taita, wewe utakwenda wapi? Watu wa Wundanyi watafanya nini? Wakenya watakuwa wamepoteza nafasi ya kuwa wamehusika kisiasa kwa njia ya kinaga ubaga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nafasi tulikuwa tunasema tunataka kupanua pale juu ili tuweze kuwaingisha watu wengi sana waje katika ile apex ya siasa, watakuwa wamepoteza hiyo nafasi. Kwa hivyo tukipoteza kesho, Wakenya wajitayarishe kwamba William Ruto atakuwa rais, makamu wake atakuwa Mkikuyu kutoka Mount Kenya region. Zile community zingine tutazipeleka wapi? Ile jambo la inclusivity, uwiano na utengamano wa Wakenya utafanywa nini? Utakwenda wapi? Lile jambo la uasi na uwajibikaji ya Wakenya tutafanya nini wa kesho? Ndio tunasema kwamba tukipoteza kesi ya kesho, Wakenya ndio watakao kuwa wamepoteza. Sio Rais Kenyatta atapoteza, sio Raila Odinga atakayekuwa amepoteza, kwa sababu wao ndio walifanya ile handshake. Wakenya ndio watakuwa wamepoteza, kwa sababu ile handshake haikufanywa na Rais Kenyatta ama Raila Odinga kwa nafsi yake ama kwa niaba yake yeye mwenyewe. Alifanya ile handshake kwa sababu ya nafsi ya Wakenya na alifanya on behalf of Kenyans. Kwa hivyo tukipoteza kesi ya kesho, Wakenya ndio watakao kuwa wamepoteza ile nafasi ya kujiunga katika kuunda serikali za usoni.
Bwana Dennis, umesikia kauli hizo, naona hapa ukicheka, sijui unakubaliana na wakili.
Namsikiliza ndugu yangu pale na nafurahia kwa sababu ako very passionate, lakini kidogo sikubaliana naye kwa sababu wakesho nataka nikurudishe nyuma.
Naam. Naam.
Iwapo Raila Odinga hange kataa results za 2017, kungekuwa na sababu ya kuwa na handshake? Hangekuwa, kwa sababu hakuna yule amepinga matokeo.
Na kungekuwa.
Baada ya kupinga matokeo, akawa kwamba hakuna sababu zake. Na sababu kuu ili kwamba electoral process ilikuwa na shida. IEBC jinsi ambavyo ilikuwa haingeweza kufanya uchaguzi wa haki, uchaguzi ambao ni wazi wa kila mtu anaweza angalia na kubaliana kwamba huyo au yule amechaguliwa vyema. Lakini baada ya handshake ikabadilika, mambo ya electoral reforms ikapotelea hapo, ikaanza kwamba tuko na 9 point agenda, tukaenda story nyingine. Story ikawa kwamba sasa tubadilishe katiba, tuongeze viongozi. Sawa, tuseme kwa mfano itakuwa kwa kuongeza viongozi kule juu tutaleta Wakenya pamoja. Lakini Wakesho, nataka nikukumbushe katiba ya kabla tupate katiba ya 2010 tulikuwa na katiba nyingine.
Naam.
Na hiyo katiba haikuwa imezingatia masuala ya kikabila ama regional. Lakini katiba ya Kenya imenena mambo ya kabila na regional balance mara 17. Kwa hiyo katiba ukisoma, ukiangalia ile spirit ya katiba ni kwamba hata kama wewe ni president, kwamba wewe si wewe tu ndio unatawala, si utawala lakini ni utumishi. Jinsi utatumikia Wakenya vipi? Kwamba wewe namba cha kwanza katiba kipengee cha 10 cha katiba imeleta public participation. Pili, ukiangalia masuala yote katika katiba inasema kwamba uangalie kabila na regional balance. Kwa hivyo ukitengeneza ukibuni ile inaitwa Kamati yako ya cabinet ministers, cabinet secretaries, ukishabuni hiyo kamati yako iwe kwamba umeangalia regional balance. Kenya iko na makabila kuzidi 42. Kenya iko na, hata ukisema ni regions, turudi ile ya kitambo ya regional regions, tuko na 8 provinces, kama tutachukua each of them kama region. Ingetakikana kwamba kama una balance then uhakikishe kwamba hakuna kabila moja iko na wajumbe ama members ya the cabinet secretaries wawili. Hakuna percentage iko juu kuliko wengine, but that's not what we are seeing. Ile sababu imefanya Wakenya kupigana ni kwa sababu wanaamini kwamba ukiwa pale juu ni watu wenu watakula, lakini kama kiongozi atakuwa wewe ndiye rais, aweze kwamba haijalishi nani alikupigia kura ama ukupatikana ukupigwa kura na sehemu fulani, kila mtu anapata nafasi yake katika ile national cake.
Naam. Naam.
Kila mtu anapata kazi. Sitaki kujua kama ni rais ni Uhuru Kenyatta atakuwa president ama ni Raila Odinga ama ni Ruto. Iwe kwamba institutions zinafanya kazi, basi Wakenya wangepigana. Sababu Wakenya wanapigania presidency si kwa sababu nyingine, ila ni kwa sababu wengine wanaamini kwamba lazima mtu wako akuwe kule juu tuweze kupata nafasi yetu. Tukipata katiba kubadilisha kwa hiyo sababu tu, tuseme kwamba kwa sababu ni wawili sasa tufanye 10. Kweli lazima basi tuwafanye 10 na 42, kila kabila lipate mtu wake kule juu, au tubadilishe katiba kwamba presidency ikuwe rotational.
Naam. Naam.
Haitawezekana kwamba ile ikuwe kwamba mimi wakati huu mwezi hii mwaka huu mmoja ni ndugu yangu atakuwa president ndio nipate nafasi yangu. Haiwezekani.
Naam.
Kwa hivyo yale mawazo na fikra ambazo mwenzangu na wengine wangependa Wakenya kuamini kwamba tusipobadilisha katiba basi Kenya tumepoteza, nadhani ni si ukweli kabisa. Kwa sababu wakesho nikimalizia, katiba imepeana taratibu ya kubadilisha katiba.
Bila shaka.
Kuna kubadilisha katiba kwa juhudi za bunge na juhudi za wengi, na hizo katiba haijabadilishwa. Ile nadhani iko mahakama ni kuulizana swali iwapo hii katiba, hii mchakato wa BBI ni mchakato ambao utakubalika kuwa ni juhudi za wengi au ni juhudi za rais akiwa kama ni serikali.
Haya.
I think that is the discussion.
Juhudi za wengi ama ni juhudi za rais ama wachache. Bwana Ndegwa, kabla tuelekee mapumzikoni,
Wakesho tu jambo moja tu.
ningetaka pengine unapochangia kwa kifupi.
Naam, jambo moja tu kuzingatia.
Haya, kwa kifupi.
Naam, ningependa kuchangia yale yaliyosemwa na mwenzangu kwa sababu kidogo nakubaliana naye alafu kidogo nampoteza. Hii nchi iko na shida ya utengamano. Tuko na shida ya kufikiriana kama wandugu wa Kenya. Na hii shida tuko nayo sana sana huwa inaletwa na maneno ya kisiasa, kwa sababu kila jimbo ama kila kabila inataka kuwa associated na power. Sio kwamba ati kwa sababu Mkikuyu ndiye yuko rais ati mimi ninanufaika kushinda Mjaluo, ama Mjaluo kwa sababu rais ni Mjaluo ananufaika kushinda Mjikenda, ama Mjikenda kwa sababu rais ni Mjikenda Mpokota hanufaiki. La hasha. Sisi wote, na hiyo ni nafsi ya binadamu vile alivyoumbwa, tunatarajia na tunataka na tunafurahia kuwa associated with power, whether hiyo power iko direct ama wewe unanufaika ama unufaiki. Na hiyo ndiyo jambo ambalo limekuwa likifanya na kupiganisha Wakenya. Handshake haikuja ati kwa sababu Raila Odinga alikataa kukubaliana na matokeo ya uchaguzi. Hapana, hata baada ya hayo tulihitajika kuwa na mjadala na kujadiliana kana kwamba Wakenya wametangamana, kana kama Wakenya wanasikizana ama kana Wakamba wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hata kama kungekuwa na uchaguzi 2017 na hata kama kutakuwa na uchaguzi 2022 na tukose kuzingatia na kujadiliana hili hoja la utengamano wa Wakenya, basi yale ambayo yote tunazungumzia itakuwa tu ni kufikiria tu, tunafikiria na itakuwa ni hekaya za Abunuwasi. Ni lazima tukubaliane kwamba Wakenya tumetoka katika kabila fulani na sisi hiyo ndio ambayo sisi tumeumbwa. Kwa mfano ukiangalia kama Amerika wenyewe wamegawana katika rangi, wamegawana katika mahali mtu ambao alitoka, wanajiita Scottish, wengine wanajiita Hispanics, wamegawana wenyewe. Lakini kwa sababu serikali inatengenezwa na Waamerika Na wana vile wanajikusanya wenyewe na kutengeneza serikali, basi huwezi kuona ule ukosefu wa utengamano katika demokrasia ya Amerika. Sisi lile jambo la kujadiliana na kuambiwa sisi hatuwezi, kama ni Mkikuyu hapaswi kutengeneza chama chake, kama ni Mjaluo hapaswi kutengeneza chama chake, kama ni Mjikenda hapaswi kutengeneza chama chake. Tutatengeneza vyama vya kikabila ili tuweze kuja katika round table tuzungumuze na tujadiliane, tuulize katika hii serikali ambayo tunakuja kuunda, hatuundi serikali ya kikabila, lakini kabila langu litanufaika kivipi? Kwa sababu sisi ni wakabila. Na katiba yenyewe sisi na wakili atakubaliana na mimi, katika preamble ya katiba yetu tunasema kwamba tunajivunia ukabila wetu, tunajivunia mahala ambapo tumetoka. Kama ukabila sio muhimu katika nchi ya Kenya, basi kwa nini tuliweka hiyo hoja la ukabila katika katiba yetu? Kwa hivyo lazima tujadiliane kama Wakenya na tujue vile tutatengamana na tujue vile kabila zote zitapelekwa katika la mwisho tujadiliane vile kabila zote zitapelekwa katika round table kugawanya hii keki ya nchi.
Bila shaka. Naam, ndio posa sasa tuchukue mapumziko mafupi.
Naam.
Bila shaka tunapotafakari hayo, mtazamaji, tutakuwa tunarejea hivi punde ili kufahamu, je, iwapo basi mahakama hiyo ya rufaa itaamua kubatilisha uamuzi ule, je, tuko na muda wa kuelekea kwenye uchaguzi, kwenye kura ya maamuzi, ama shughuli nzima itakuwa inaathiri uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti tarehe 9 mwaka ujao? Hii ni awamu ya kwanza ya taarifa za leo mashinani. Tutarejea hivi punde na awamu ya pili, kwa hivyo usiondoke.